Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Lakini hivyo hebu shika tena, hivyo unavyoshika nahisi kabisa. Hebu kama alhamdulillah.
Nini baba?
Alhamdulillah. Binya hebu. Allah. Ya Rabbi nakushukuru Mola wangu, alhamdulillah. Achana na chale, mimi wala sijali. Alhamdulillah Rabbil alamin. Rabbi wewe ndo unayeponya waja. Rabbi wewe ndo unaotupa nafuu.
Kweli kabisa.
Rabbi wewe ndo unatufanyia wepesi kwenye maradhi yetu.
Kweli kabisa.
Alhamdulillah. Hebu kamata na mguu mwingine.
Sawa baba.
Mashallah, alhamdulillah. Nahisi.
Vipi, kuna nini?
Alhamdulillah Isa. Napata hisia alhamdulillah.
Eti basi
Hey.
Kaka.
tunashukuru.
Swale. Nahisi amenikamata miguu Adamu. Alhamdulillah, nahisi kabisa.
Kweli? Si unaona?
Alhamdulillah.
Si unaona?
Viungo vyangu vinapata nafuu.
Si unaona? Tiba za mganga zimetibu hizo kaka. Unaona sasa?
Bwana Mungu huyu yule mjinga mganga kweli.
Mpaka unaanza kushukuru alhamdulillah, unaona? Mimi niliwaambia tunapoteza muda tu kule hospitalini. Haya, unaona? Mimi singeshughulika hapa.
Astaghfirullah. Mganga kafanyaje tena?
Si yule mganga kweli kiboko. Ai, wallahi yule mganga kiboko kaka.
Wala mganga mimi nakataliana naye. Yule awe mganga. Hii kudura ya Mungu hii. Hii ni kudura ya Mungu, lakini kudura ya Mungu je, tunaifanya itakuwa fursa.
Mimi nimekuchanja hapa, nimekuwekea dawa. Si unaona imeanza kufanya kazi?
Subhanallah.
Ah. Hii. Allahu Akbar. Kweli Mungu mkubwa.
Alhamdulillah.
Ndio maana Mungu anakuambia jisaidie na mimi nikusaidie. Mimi nisingekuchanja kwa dawa hapa ingekuwa habari nyingine hapa.
Hapana.
Lazima tumjane tena tupate hela. Jamani, lakini kainukia.
Dawa yako haijafanya chochote.
Hey, ngoja nende nikamwambie kaka, nakwambiaje yule mganga kweli kiboko. Ada, yule mganga.
Swale, swale.
Hey, haki ya Mungu yule mganga kiboko. Yaani leo ni mimi nimemchanja nimemtia dawa. Nakwambia.
Swale, achana na shirika.
Unaona?
Imeisha hilo.
Unaona? Ngoja nende kwa mganga.
Mwenyezi Mungu kaamua kunipa nafuu.
Ni kweli.
Hakuna mganga yoyote anayehusika hapa
Ni kweli baba.
Kweli kabisa. Zaidi ya mwenye Mwenyezi Mungu.
zaidi ya Mwenyezi Mungu tu basi.
Mungu ndo anakusaidia mwenyewe.
Hakuna jingine. Sasa furaha yangu alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu umekubali maombi yangu. Kusanyeni vyakula vilivyopo tukae pamoja tule.
Sawa sawa.
Hizi taarifa natamani imamu azijue kiundani wake.
Ndio.
Sasa nahitaji awepo imamu, nimwambie kwa mdomo wangu.
Imamu nilikwenda kwake.
Naam.
Lakini nimefika pale nikaambiwa kwamba anauguliwa na mama yake mzazi.
Subhanallah. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mama yake.
Amin, amin.
Sasa lakini taarifa hizi anatakiwa awe nazo kwa njia yoyote ile.
Sawa, wala haina shida. Atazipata.
Atafikishiwa.
Imamu ametoka na mimi mbali sana.
Kweli.
Ugonjwa wangu imamu kaubeba kama ugonjwa wake.
Ni kweli kabisa.
Natamani hata wakati wa kula imamu angekuwepo tukala naye pamoja.
Basi haina shida.
Fanyeni mpango wa chakula inshallah.
Wala haina shida. Haya, asante.
Haya, shukrani.
Mganga. Okay. Mganga.
Sema jua ni naye. Huyu mbaya wangu leo hii ndo anapiga naye story wanajadili. Ina maana ananiloga mimi, ananitibia au inakuwaje? Yule shida atanionyesha mwache.
Allahu akbar. Allahu akbar. Tahiyat, barakatuh, salam. الطيبات للناس. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah rabbil alamin. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Rabbi, naamka usiku kama hivi ya Rabbi, ninachokihitaji kwako ni shifaa. Nipo kitandani muda mrefu Mola wangu. Ya Rabbi, naomba unijalie uzima. Sichoki Rabbi kukuomba wewe. Rabbi, mimi sio kuabudu mizimu. Rabbi, siabudu miti wala jua. Rabbi, nakuelekea wewe Mola wangu mmoja usio na mshirika. Nikubalie ninachokuomba Mola wangu. Ya Rabbi, najua hushindwi kufanikisha uzima wa afya yangu. Ya Rabbi, unaonipa haya maradhi si adhabu, lakini ni mitihani tu ambayo mja wako umeamua kunipa. Ya Rabbi, nakuomba uniondoshee mitihani hii. Nishasubiri sana na sitachoka kusubiri ya Rabbi, lakini nakuomba unifanyie tahfifu mja wako. Ya Rabbi, mke wangu amenikimbia. Rabbi, wanangu nao hawaeleweki. Rabbi, nifanyie wepesi katika familia yangu, turudishie mapenzi ya Rabbi, tupe kinaya ya nafsi zetu ya Rabbi. Ya Rabbi, shida zangu ni nyingi na wazijua ya Rabbi, naomba nifanyie sahal katika matatizo nilionayo. Rabbi, nipo kitandani nateseka mimi, si wa kunyanyua mguu wala mkono, ni wa kugeuzwa hapa hapa nilipo. Rabbi, nakuomba Mola wangu, ni wewe ndo unastahiki kuombwa, hakuna mwingine. Ya Rabbi, ya maradhi kwako wewe si mazito wala makubwa. Una uwezo wa kuyaambia maradhi kun fayakun, toka na maradhi yakatoka. Ulimuumba baba yetu Adam bila ya baba wala mama, ukamuumba mama yetu Hawa bila ya mama. Rabbi, umefanya mengi yaliokuwa mazito. Rabbi, ni wewe ndio ulioziweka mbingu saba juu bila ya nguzo. Ya Rabbi, yote unayafanya haya kwa nguvu na uwezo wako mkubwa. Rabbi, kama hayo ambayo wanadamu tunayaona makubwa unayatekeleza. Hushindwi kutoa maradhi katika mwili wangu. Ya Rabbi, hushindwi kutoa maradhi katika mwili wangu. Ya Rabbi, nakuomba unifanyie wepesi katika kila ambalo ni zito. Ya Rabbi, naomba unipe kinaya, unijalie ya Rabbi nipokee kila ambalo unalonipa.
Wewe Fadi vipi lakini? Kelele za nini sasa hivi usiku na wewe bwana? Ah.
Nilifikiri jini wewe.
Mchanganye sasa hivi hapa.
Sasa mzee baba, sikutaka kutishana huko. Inakuwaje usiku huu jamani kukaa sehemu kama hii kweli jamani?
Unajua bwana wanachanganya sana.
Na nani tena mimi mkojo hapa unakaribia kutoka tena.
Huyu Bilali, mganga na Chidi.
Wamefanyaje tena?
Unasikiliza. Kuna siku nimemkuta Chidi anatoka kwa Bilali. Alafu kuna siku nyingine, ile siku ambayo nilikwambia nimekuta mimi natoka kwa mganga tu na nilio anaingia. Umeona? Tunakutana hivi, eti anajifanya kapotea njia, anauliza eti hapa njia sio nini nini. Mimi nikaona huyu anachukulia mimi mtoto mdogo au mganga akamwelekeza njia akaondoka. Nikasema huyu ananifuatilia. Nikamuuliza mganga, unajuana naye? Akamwambia mimi sijuani naye. Nikasema mtoto mimi ananifuatilia, haina noma. Si unajua mbea mbea. Umeona? Sasa kuna siku moja nimewakuta mganga, Chidi na Bilali wanazungumza na wanajuana kabisa kama ambavyo uliniambia. Sasa hilo ndo mimi nachanganya. Wale wanajuana, ina maana sasa mganga anatoroga afu hapo hapo anatutibu, kwa sababu unajua tiba imefanya kazi, unajua pale kwa mzee. Sisi tusingehangaika hapa. Sasa nikasema wanatuchezesha sisi, wanatuchukulia. Yaani wanaturoga afu wanatutibu. Yaani nashinda hata kuelewa hapa sasa.
Mzee baba, wewe unakuwa ni mzee baba kijana. Kwambie shauri moja.
Unajua kama yule Chidi wewe anakuogopa. Akiwa kipara, akiwa na nywele, lakini anakuogopa. Sasa wewe yule yule Chidi ndio wakudili naye yule. Yule siku unampata hivi, unamwekea kibesi fulani hivi, unamwekea vitu fulani hivi. Yaani kumtisha tisha ile, yaani unaenda kile kujimwambafai. Umeona? Yaani ukijimwambafai tu yule mwenyewe anakwambia kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. We dili na Chidi. Dili naye yule.
Hapo mwanangu umesema kweli. Yule mimi nikimkamata nikimtaitisha yule anasema.
Ikoje?
Afu si ana roho ndogo yule kidogo tu. Sasa yule mimi namtafutia panga yule. Yule mimi namtafutia panga yule. Aombe sasa sikutane naye. Nikikutana naye yule atasema.
Panga nini tena kupanga?
Hamna simkati, ila mimi nikikutana naye na panga yule, yeye ataniambia mahusiano yake yeye na mganga, mganga na Bilali na wote kwa ujumla. Yeye ndo anajua yule, ataniambia hapo, kwa sababu hapa kunaonekana kabisa kuna kimchezo hapo, mimi nashindwa kukielewa. Mganga anaturoga anatutibu. Yaani yule nitadili naye. Haina shida.
Panga tu kama panga kumkata usimkate.
Akinichanganya na mkata asiniletee mambo yake hapa.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia.
Adam. Adam. Adam baba. Hebu amka alfajiri tena mwanangu. Adam mwanangu, mwanamume akiamshwa azubai hivyo. Amka basi ukachukue maji uje unitilishe udhu, kwa sababu muda tena umeshapita na mimi nililala hapa, udhu wangu utakuwa umeshatoka. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi. Bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Ada, mashallah, hivi unavyonitilisha ubu kwa mbali nayasikia maji yanapoingia mwilini mwangu.
Naam.
Hizi hisia zinarudi taratibu sana. Alhamdulillah, kweli Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli hali, alhamdulillah. Nakushukuru Mola wangu, yanahisi maji kabisa, huo baridi naupata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Natamani uchukue hilo jagu nimwagie mwili mzima nione nitahisi kote.
Kweli baba?
Haqqan lillahi, hakika tena. Si haba Mwenyezi Mungu kanirudishia japo hisia katika mwili wangu. Hata kama ziko mbali lakini ndo zimeshaanza hizo. Basi ashukuru kwa kidogo, hata kikubwa hawezi kushukuru Adam. Mimi nashukuru kwa hichi, na hichi kwangu sio kidogo, ni kikubwa sana. Inshallah. Amina ya Rabbi. Hebu niweke sawa hii mikono. Na huku. Haya, shukrani sana mwanangu. Sasa
Naam.
kamwamshe na Sheikh Isa. Mwambie kwamba fajiri tayari.
Sawa.
Akiendelea kulala itampita, mtakosa jamaa.
Sawa,
Haya, inshallah. Na huyu kaka yako Fadi mna muda akachomoka hapa. Sijui hata kaenda wapi.
umechomoka tena?
Alfajiri yote hii.
No.
Haya, inshallah.
Sawa.
Hatajua yeye alipoenda. Sija mambo yake hajayaacha huyo.
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam Sheikh Isa, vipi?
Mama.
Alhamdulillah. Jitahidini mwahi jamaa.
Asante.
Muda tena umeenda sana.
Baadaye kidogo.
Haya, inshallah. Msichelewe tu.
Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Da! Hali ya mama Jamila hapa ilipofikia sio siri, imefikia pabaya. Sijui nifanyeje. Itabidi nijitoe mwanga nimpeleke hospitali. Sasa nitawezaje peke yangu? Nitamwomba nani msaada? Ah, tamweza kweli? Hapana. Lakini haya yote nimeyataka mwenyewe haya. Ubeda alinisihi sana niachane, nimtoe mwanamke mundani. Pamoja na imamu pia walinisihi sana kwamba nimtoe mwanamke. Akifuata na yule mwingine asokuwa na akili yule Chidi. Pamoja na akili zake kuwa mbovu, lakini pia alinisihi kwamba nimtoe mwanamke. Sasa nimefikia pabaya. Au nimbebe nini nikampeleke kwa Rashidi pale mlangoni kwao nimbwage, afu huyo niondoke usiku. Eh? Da! Hakika hii ndo kauli nikupatile kwa eka kweli inakupata huko peke yako.
Nimekwama, sijui Bilali nifanye nini mimi. Sijui wa kunisaidia ni nani.
Alhamdulillah. Adam,
Naam.
namshukuru sana Allah kwa nafuu ninayopata. Na hivyo unavyochua kwa mbali sana, lakini nahisi vidole vyako vikipita kwenye mwili wangu, ingawa ni kwa mbali. Kila kiungo ambacho unakuwa unakigusa basi napata hisia kwamba kuna kitu kinafanyika katika mwili wangu. Alhamdulillah,
Wallahi baba, ni jambo la kumshukuru sana Allah, na insha Allah Mungu yeye ndiyo shafi na Allah subhanahu wa ta'ala ndio kila kitu.
alhamdulillah, hakika.
Insha Allah Mungu atakuondoa katika hiyo hali nzito uliokuwa nayo insha Allah.
Alhamdulillah. Fahad, ni wewe kweli?
Naam. Ni mimi baba.
Hayo maneno yanatoka katika kinywa chako.
Naam, wallahi anatoka kwenye kinywa changu baba.
Mashallah. Na muda mrefu sana sijawahi kusikia maneno mazuri kama akitoka katika mdomo wako.
Allah.
Si vyema kuyakumbuka maovu yaliyopita, lakini ulikuwa ni mja wa matusi.
Allah.
Lakini Mwenyezi Mungu akuongoe zaidi mwanangu.
Allahumma amin.
Amin.
Allahumma amin.
Najua kwamba Mwenyezi Mungu ana sababu yake kukupitisha kule ambapo ulipita. Lakini pia kwa hali hii ya nafuu nilionayo,
Naam.
furaha ambayo naipata sidhani kama tunastahiki kuipata peke yetu mundani.
Ndiyo, ndiyo.
Adam, hebu chukua simu yangu hapo mpigie imamu.
Naam baba.
Nataka kuongea naye kidogo.
Msevu imamu eh?
Tafuta tu imamu.
La ilaha illallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako imamu? Alhamdulillah, naendelea vizuri. Alhamdulillah. Imamu, na mengi ya kukwambia leo. Lakini kwanza nafsi yangu najisikia vibaya sana vile tulivyomalizana mimi na wewe. Nisamehe kwa nilichokosea. Nami ni mwanadamu imamu. Katika hali ambayo nilionayo na mitihani ile iliyopita, si mimi tu, hata wewe imamu ungelipokea lile jambo kama nilivyolipokea mimi. Na si wewe tu, ni mwanadamu yoyote, kwa sababu wanadamu tumeumbwa, tuna udhaifu wetu. Kwa hiyo pale nakiri kwamba nilikosea, na naomba nafsi yako iwe safi na mimi unisamehe. Ndio. Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo huo, moyo wa kusamehe, moyo wa kudumisha udugu. Alhamdulillah. Lakini pia imamu, Allah nawe akupe subra kwa kuuguza mama. Naam, naelewa ni mtihani mzito sana. Ndio. Inshallah Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Mwenyezi Mungu hashindwi na kumpa mwanadamu maradhi, lakini pia hashindwi na kumuondoshea. Najua hukati tamaa imamu, mama atasimama inshallah. Hatutochoka kumwombea dua. Lakini nilikuwa na taarifa nyingine ambazo ni nzuri sana. Naam, ruksa kufurahi imamu, furahi tu. Haya ndio. Leo ni muda mrefu nilikuwa naanza kupata hisia kwa mbali sana. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mwili wangu naanza kupata hisia japo kwa mbali sana. Nahisi alhamdulillah, yani ni kwa mbali, lakini najua kwamba kuna kitu kinafanyika katika mwili wangu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kweli tumetoka mbali. Lakini naamini kwamba Allah bado atanisimamisha tu. Taratibu tutafika. Nakumbuka ni kweli maradhi yanavyoingia tofauti na yanavyotoka imamu. Sawa, inshallah basi Waendelea kumhudumia mama, na kama kuna lolote tuambiane, tuone tunasaidiana vipi. Inshallah. Shukran sana. Fi amanillah. Haya, inshallah. Shukran.
Fahadi, eti lile panga liko wapi?
Panga lipo juu hapa.
Hebu nipatie mara moja.
Aya.
Wasale, panga la nini?
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu subira.